Sisi sote leo tarehe 1 mwezi Disemba 2021, mwezi wa mwisho katika mwaka, tuwe hai, tuwepo hapa licha ya masaibu mengi ambayo kama jamii tumekuwa tukipitia, kiachilia mbali jambo lenyewe hili ambalo dunia imekuwa ikipigana kwa miaka mingi na kwa sasa imelimudu isipokuwa kwa asiyetaka, yani jambo la ukimwi. Lakini mnajua kama jamii, kama nchi tumepitia vipindi vya kurudiarudia vya janga la corona. Hata sasa kuna fununu kwamba janga hili tena limelipuka na limeanzia kusini mwa Afrika, na lango kutokea kusini mwa Afrika kuingia Tanzania ni Tunduma. Kwa hiyo kuwa wazima hivi leo tunashukuru Mungu, lakini wito wangu kama kiongozi wa serikali kwamba tunapaswa tuendelee kuchukua hatua, na moja ya hatua tunazopaswa kuendelea kuchukua hasa katika wakati huu ambao tuna taarifa kwamba kuna mlipuko tena umeanza. Kwa mnaofuatilia, mnajua baadhi ya nchi zimeshasimamisha safari wasafiri wao kuingia Afrika Kusini kwa sababu ya aina nyingine mpya ya kirusi cha COVID. Lakini hata serikali imetoa waraka umeshatufikia sisi viongozi unaotutaka tuendelee kuangalia hali, na hivyo tukigundua kwamba tatizo hilo limejiingiza, tuchukue hatua za haraka za makusudi, ikiwemo kuwataarifu wananchi wetu waendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo tumekuwa tukifanya nyakati zote pindi unapokuwepo mlipuko, kama vile kuvaa barakoa, kunawa mikono, kutumia vitakasa mikono mara kwa mara, kuepuka misongamano. Lakini njia ambayo sasa inapendekezwa zaidi duniani kote, na hata baada ya mlipuko huu jana, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nasikiliza BBC, msisitizo umekuwa kwamba watu wachanje, kwa sababu mpaka sasa hata katika hivi virusi vipya bado haijaonekana kwamba vina madhara kwa waliochanjwa. Kwa hiyo inaendelea kuaminika kwamba yaelekea waliochanjwa wanaendelea kuwa imara kuliko wale ambao hawajachanjwa katika kukabiliana na virusi hivi pindi wanapopata maambukizi. Na sababu ya kuhamasisha chanjo ni kwamba dunia inaona kwamba ugonjwa huu tutaendelea kuishi nao, utaendelea kuja kwa misimu, kwa kurudiarudia, na chanjo imeonekana ni njia thabiti ya kuwezesha mwili kupambana na virusi hao pindi tunapowapata. Kwa sababu hiyo, hata katika maadhimisho haya serikali kupitia halmashauri ya mji wa Tunduma inaendelea kutoa chanjo, inaendelea kutoa chanjo. Na nyuma ya banda hilo walipokaa ndugu zetu tunaowatazama, chanjo ya uviko 19 inatolewa.